Zake. Na kwa hiyo kila mmoja kwa weledi wake na mtizamo wake anapambana na changamoto kadri zinavyojitokeza. Kwa hiyo ndio maana nasema sio kwamba Lady Jaydee ana mipango yake na au ndivyo kazi zote zilivyo. Hakuna kazi ambayo imenyoka moja kwa moja, kila kazi ina changamoto zake na hapa na pale.
Sawa, wewe ni mtu wa BASATA. Tunaona mwigizaji maarufu tu Wema Sepetu, picha zake zimesambaa, lakini bodi ya filamu imempa adhabu. BASATA, nini tamko lenu kwa Wema Sepetu?
Mimi nachosema kwamba Wema Sepetu kwanza umaarufu wake alianzia kwenye program ambayo baraza inatoa kibali Miss Tanzania. Kwa hiyo nasema angekuwa anajua thamani ya yeye kuwa msanii, thamani ya pale alipofikia, asingefanya mambo ya kijinga, asingemfanya mambo ya kipuzi, mambo ya ndani akayaweka hadharani, kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Na ndio maana anasema anawadhalilisha, anajidhalilisha mwenyewe, anadhalilisha wadogo zake, ukoo wake na akina mama na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hatutarajii mtu kama Wema, sijui ni ushetani gani ambao umemuingilia akilini kwake. Kwa hiyo nasema sasa ile sio kazi ya sanaa, tukae kabisa. Lakini hiyo yote wafani yote ile asifikie kijinga ya nani kwa weka hadharani, atakuwa anavunja sheria zingine na sheria hizo zitachukua nafasi yake. Tangu mwaka 2015 sheria ya makosa mtandaoni ipo, lakini kuna hao wengine, najua mtauliza huyu Amber Rutty, yeye ni hayawani wa kiwango cha juu kabisa. Yaani hata uwezi kunani kwamba kinachoendea. Moja anajiita msanii kwa sababu nasema hivi, baraza kwa mujibu wa sheria tutambui kwamba ni msanii, kwa sababu mtu yote anaweza kuimba. Tuliimba tukiwa kindergarten, tukaimba tukiwa primary, maua mazuri, sijui kwa heri mwalimu, kwa heri, na nyimbo nyingi tu. Kwa hiyo kwa teknolojia sasa hivi kwenye iPad yako, laptop yako, unakuwa na music garage, unakuwa na studio. Kwa hiyo mtu yote lakini haina qualification ya kuwa msanii. Unaweza kuendesha gari, lakini kama huna leseni ya kuendesha gari, you are no longer a driver. Wewe sio dereva. Kwa hiyo huyu ni anaichafua tu tasnia. Na anasema hivi, wishi sheria ya baraza ingekuwa na nani on the spot, lakini mamlaka nyingine zitachukua hatua zake kwa mujibu.
Kwa hiyo BASATA hamna uwezo wote kwa Amber Rutty wa kumchukulia hatua za kisheria,
Hatuna uwezo kwa namna gani? Nimesema ile sio kazi ya sanaa. Sasa unataka baraza, wewe kwa mfano umeoa au mtu ameolewa, mambo ya faragha chumbani ukaiweka hadharani, unafikiri ni sheria ya ndoa itatumika hapo? Ni sheria zingine.
lakini yule ni msanii, yule ni msanii.
Wewe tukana hapo, kuna wale ambao madawa ya kulevya. Je, ni sheria wale si walihusishwa na madawa ya kulevya? Sheria ya baraza ndio ilichukua nani? Ilichukua hatua kwenye madawa ya kulevya. Ndio nasema kila no.
Jamii inamfahamu Amber Rutty kama ni msanii.
Wewe ndio unafahamu. Mimi nakuambia kwamba yule si msanii. Ndio maana nikatolea mfano anybody anaweza kuimba, lakini unaweza kuendesha gari kama huna leseni ya gari, wewe ni dereva, unaweza kujiita dereva.
Okay, labda nini hatua zenu za kuwachukulia wasanii ambao hawajiandikisha, ambao wanaimba?
Nimesema ile sio kazi ya sanaa. Wasanii wasidhani kwamba kwa sababu ni wasanii wakavunja sheria zingine, wakafanya uhayawani, wakaweka kwenye mitandao. Sheria za mitandao zipo, kuna penal code. Kadhani kwamba atachukuliwa sheria kwa ishu ya sheria ya baraza. Hapana, tusichanganye mambo. Hata wewe ulipo hapo ukatukana hapo au ukavunja sheria kama kwa sababu wewe ni mwanahabari, unafikiri utachukuliwa kwa sheria ya habari? Utachukuliwa sheria kwa mamlaka zingine. Ndipo ilichotokea hapa. Sisi ni kulaani tu.
Mmekuwa mkiwachukulia sheria, unahisi labda mfanye nini ili mambo yaache? Maana mmesema kuwachukulia.
Sema tufanye nini, sema tufanye nini, kwa sababu swala ni swala la maadili, ni swala mtambuko, linamgusa kila mtu. Sasa mtu alielelewa huku alivyolelewa, sote kwa pamoja. Hivi unamfikiria mtoto wako? Unamfikiria mtoto wako kabla hujatenda? Mambo ya faragha tusiyaweke hadharani. Mambo ya faragha ni ya faragha. Mambo ya hayawani ni hayawani. Sio hadhara. Ndio maana nakwambia msichanganye mambo. Wewe unaweza kuwa mwanahabari ukafanya mambo ya ajabu, nenda kaweke kwenye mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu ni mwanahabari unafikiri sheria. Hapana, tushikamane kwa pamoja.
Tukirudi kwa
Nasema mamlaka zinazohusika na swala hili wachukue.